Lights. So unaona, okay, na umangwa kona nimesikia last year. Ni imewekwa dormant kwa watu wakazoea. Then tukajaribu na ikakuwa active. I was against about that because okay, kumejengwa affordable house. Yes. Okay, mimi ilikuwa on Thursday. Yani my backup.
But I called the HRD's place.
So
Ah, oi. Eh?
Sasa hapa tukakutanishia ikaanguka wapi? Hizi chuma zika kuanguka ikaanguka hapa. Sasa nilianguka hapa hivi. Sasa hapa hivi ndio chuma yenye nilikuwa nauliza aje. Hii chuma ndio nilikuwa nasema ingeniweka
This one.
Wakati grab.
Na record.
Hapo mbele yetu.
Leo tumekusanyika hapa kwa sababu tumekuwa na maafisa kutoka Internal Affairs, ofisi ya Inspector General, ambao walikuwa wamekuja hapa kuchunguza ile kitu ambayo mliona, ile fujo na violence which was meted out on Mr. Mbugua. Leo wamekuja wakasema wanafanya uchunguzi kujua ni nini hasa kilichofanyika. Wameandika statement ya Bwana Mbugua, wamesema wanaendelea, na pia kuna washahidi wengine ambao wanatafutwa ambao walikuwa walihusia, ambao wali witness hicho kitendo cha ukatili na polisi wakimtendea huyu jamaa ambaye Bwana Mbugua ambaye ni mlemavu. Vile mnajua ni kuwa siku ya tarehe 25 wakati wa commemoration ya maandamano ya Gen Z, Bwana Mbugua akitembea katika mji wa Nakuru alianza kuwindwa na polisi kutoka asubuhi. He was being monitored and followed every step. Sasa mahali tuko, wakati alifika hapa wakiwa na mtu mwingine, akavamiwa, akaangushwa, akachukua nini, crutches zake zikachukuliwa, and then he was violently thrown into the vehicle. Baadaye akapelekwa pale Nakuru Central Police Station, akakaa usiku kucha. The following day akapelekwa kotini na kushtakiwa kuwa alikuwa ameblock highway ya Nairobi, Nakuru Nairobi. Hata unashangaa kama au ni watu wako na kichwa mzuri, huyu jamaa anaweza kubeba mawe kuweka highway, kublock highway ama kuwakisha moto. Hakuna highway ilikuwa imeblokiwa Nakuru, hakuna moto uliwakishwa Nakuru. Those are what we call trumped up charges ili kupoteza wakati. Na tunashukuru ofisi ya Inspector General kwa vile wameona ni vyema wachunguze hii mambo, na ile kitu tunasema isiwe tu ni cosmetic, tunataka iwe ni uchunguzi wa kweli mpaka wale polisi, kwa sababu wanajulikana, picha zao ziko na wanajulikana ni akina nani ambao walitenda huo ukatili. Hatungetaka atiishie tu hapo kuandika statement. Tunataka sio statement, uchunguzi na wale ambao walitenda hicho kitendo washikwe na wapelekwe mahakamani and they be charged kwa kumjeruhi huyu Bwana Mbugua na kumtendea huo ukatili. Asante. Labda Bwana Mbugua anaweza sema kitu.
Mi ndiye James Mbugua, I'm Nakuru activist na bado nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward. Mi ndiye yule kijana mliona haki zangu zikinyanyaswa zikikandamizwa na polisi hapa hivi. Mimi ningetaka kutumia huu wakati. Thank you so much IG to take this action, ndivyo at least ikuwe funzo kwa hao polisi na wengine wenye huwa wananyanyaza haki za kibinadamu. Mimi mostly huwa nafightia Haki mostly ya vijana, because vijana enyewe unakutanga with nothing, ameshikwa tu, ameenda amekandamizwa. So nakuwaga na hiyo uchungu. And the moment polisi enyewe mungeniambia tu ingia kwa gari tuende with respect, because even the constitution allow us to do demonstration, of which I was not demonstrating. Haki, katiba inakubalisha nishikwe kwa nidhamu. Yeah, but huyo polisi waliniumiza mgongo, mguu, like everywhere, kunirushanisha mika ni mnyama kwa gari enyewe, it is very painful. But mi nataka kuuliza serikali, because the president alituambia ako pale hivi kwenda ku guide, ku protect our constitution, but for now pale tumefika, our constitution haitumiki at all, because kama inatumika huo polisi wangenifanyia hivyo. It is inhuman, na ninaomba hiyo ikuwe funzo kwa hao polisi. Ndivyo hata okay, mimi najulikana then maybe na ule mtu mwingine mwenye hajulikani. Kuna walemavu wengi hata hapa hivi last maandamano 2024 kuna kijana alikuwa na autism, aliuliwa tu hivyo like kinyewe unyama tu. But which country are we living in? Eh? Hii si ile wakati wa kitambo, wakati hakukuwa na sheria, wakati tulikuwa tunadhulumiwa. Saa hizi now we have democracy. We know we have democracy in our country. We know our rights. So tafadhali naomba isikuwe tu ni statement tafadhali. IG imekuja kuchukuliwa. No, ninaomba uhaki na ukweli utekelezwe. Asante sana. Thank you so much.
Unaweza tambua hao maafisa ambao walikuumiza hapa?
Mapolisi wenye waliniumiza kwa kuwaona na wajua nao kwa majina, siwezi sema jina yake. No, hivi kumuona najua ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Walikuwa wangapi?
Okay, walikuwa wenye walinishika, wenye walinibebania kunirusha kwa gari, walikuanga wenye walinibeba kutoka chini kunirusha kwa gari walikuwa sita, but in total wenye walikuwa hapo they are like 20 police. No, wenye walinishika chini kunirushanisha kwa gari walinishikania wakiwa polisi sita. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza wewe kudhulumiwa hivyo. Tuliona last time ulitokea kwenye maruninga ukiwa umetupiwa tear gas. Unaweza tueleza hii ni mara yako ya kwanza kudhulumiwa na polisi?
Hii ndio dhuluma nimewahi pata. Imeniumiza na imenikandamiza na imekandamiza mpaka haki zangu. Wakati huo mwingine 2024, wakati wa reject of financial bill, hiyo nayo wakati yenyewe mimi siwezi potea hata kutoka hapa mpaka hapa siwezi kimbia kama hujanishika, but polisi yenyewe honestly wote tear gas kama sita, I guess that like 10 zote walirusha tu pale nilikuwa, of which mi hata siwezi kimbia bana. Hata nikijaribu kupotea obvious utanishika hata before niende mbali, but unanirusha hizo tear gas zote ukijuanga enyewe ni kuniumiza bana. It is not just.
Kwa majina naitwa David Kuria Western. Mimi ni mtetezi wa haki za binadamu hapa Nakuru na ninafanya na shirika linaitwa IMLU. Kwa leo, kama vile wakili amesema, tulikuwa tumetembelewa na officers wanne kutoka ofisi ya IG, kwa sababu IG aliweza kuamuru ya kwamba mambo ya Mbugua, hiyo mishandling na vile walimfanyia iweze kuchunguzwa. Kwa hivyo tumekuwa nao, Mbugua ameweza kuandika statement na tulikuwa pamoja pia na wanaharakati hapa Nakuru, na ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba tuna condemn hiyo mambo ya excessive force ambayo ilitumika kushika Mbugua, na pia tungeuliza ile kitu imefanya tukuje hapa, hapa ndipo ambapo aliweza kushikiwa, na katika chaji ile walichajiwa nao wakiwa na wengine 11, ilisemekana ya kwamba walikuwa wana block Nairobi Nakuru Nairobi highway ambayo iko huko juu. Kwa hivyo tunafikiria hiyo charge ilikuwa trumped up charge, na ile kitu tunauliza ofisi ya ODPP pia iwe inaangalia file kabla hawajapeleka kesi kotini, kwa sababu hata hawa ambao walistakiwa walipelekwa hata kabla hawajaandika statement.
Na hakuna hata statement ya witness ambazo zilikuwa kwa file. Kwa hivyo tunatarajia hii kesi inarudi kotini tarehe 13 mwezi wa 7, na tunatarajia before that wakili ataandika what we call a review to the ODPP. Kesho inaandikwa barua ili waweze kuangalia hiyo file, na tunatarajia hii hakuna kesi hapa inaweza tupiliwa mbali.
Case. Na kama tu hiyo chuma ingetugonga enyewe, maybe hata hii statement mna record haingekuwa. So just imagine polisi kunivuruta hiyo, ni kama alikuwa anataka tu kuniua au anaweza ni direct hapa hivi direct na nina kichwa, yeah, hapa ndipo walinirushanisha and then after kuniangusha chini, maybe venye walikuwa wanataka kunifanyia haiku happen, ndio walinichukua juu wakanirushanisha kwa gari, yeah.
Ulishikiwa wapi? Kwa hii chuma ama?
Nilishikiwa tu hapa hivi, hapa tu kwa hii chuma. Hapa ndipo tu walikuja, nikiwa chini kwanza. Wakanichukua wakiwa polisi sita. Walinichukua chini, mmoja mguu, mwingine mkono, mwingine kichwa, mwingine nguo, mwingine masikio. Yani, and then wakanirushanisha kwa gari. And then mwisho mwisho yenye alifanya ni kunisindikisha na kiatu. Alinishindikisha na mguu. Uniambie yenyewe atakaa ni kushika mtu, anakaa ako na makosa gani? Ananishindikisha hadi na teke, honestly. Yeah? Hapo ndipo waliniulizia, but I know my justice. And not only my justice, but the justice for other Kenyans, other youths, other people with disability. I know haki za kibinadamu zitafuatiliwa na polisi washikwe na sheria itumike. Hivyo wasiwahi fanyia mtu mwingine hivyo, na siwahi dhulumu ama kukiuka haki za kibinadamu. Yeah. Ndo hakuwa harassed. Eh? So naona. So if these things can be finished through me, na kusiwahi kuwa na kitendo kama hiyo, because there is a way of handling people. So naona with dignity. So if kitu ndivyo hata polisi mwingine isiwahi
Okay, thank you. Thank you very much.
I'm very
Sawa sawa. Sawa sawa.
Thank you so Sisi tutaongea.
Sawa Kuria. Tutaongea.
Tutaongea.
Okay, sawa.
Utaangalia nimekutumia hizo nini.
Okay.